Mukoko kuondoka kwenye kikosi cha Yanga kwenda TP Mazembe. Unajua katika mazingira ambayo sisi tulikuwa tunahitaji wachezaji kuimarisha kikosi, ni ngumu sana kuweza kumwachia mchezaji kama Mukoko kwenda kwenye timu nyingine, kwa sababu tunataka tuna kikosi kikubwa. Lakini wenzetu wa TP Mazembe walionyesha nia kubwa sana ya kumhitaji Mukoko kwa sababu ya magepo ambayo wamekuwa nayo. Nakumbuka Mukoko sio mchezaji ambaye ameshuka kiwango, ni mchezaji ambaye kwanza yuko national team ya Kongo, na ukiangalia national team ya Kongo ni kubwa. Kwa hiyo wenzetu TP Mazembe walitaka mchezaji kiungo na sisi tulikuwa tunataka mchezaji kwa maana ya mshambuliaji. Kwa hiyo sisi tulipokamilisha deal la kumchukua Chico Ushindi, na wao waliinsist kumhitaji Mukoko kwa maana ya kumnunua. Baadaye mchezaji alionekana kama hayuko tayari, hakuwa amekubaliana na ile ofa ya kwenda kule. Na sisi kumbuka Young Africans tulikuwa tumebakiza miezi 6. Maana yake tungemng'ang'ania, mwisho wa siku, mwisho wa msimu angeondoka bure for free. Kwa hiyo tukazungumza na Mukoko mwenyewe, lakini pia wao wenyewe TP Mazembe wakaja jana Dar es Salaam kwa ajili ya kumshawishi zaidi mchezaji. Kwa hiyo wakampatia ofa ambayo ilikuwa ni nzuri of course kwake yeye mchezaji, kwa sababu kwa muda aliokuwa amebakia Yanga isingeweza kunufaika kusema pakubwa zaidi, maana tungetaka pakubwa zaidi wale wangeweza kukaa kimya wakamwacha mpaka mwisho wa msimu wakaja kumchukua bure. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba kwa kile ambacho tumekipata kutoka kwa mauzo ya Mukoko kimetusaidia pia kukava magepo ambayo tulikuwa nayo ya usajili mwingine ambao tumeufanya, kwa sababu unajua tumefanya wachezaji tumewasajili. Kwa kama ulikuwa umetoa huku, maana yake mfuko wako ulikuwa empty kidogo. Kwa hiyo zimetusaidia kuja kukava yale magepo ambayo na sisi tulitumia kwenye usajili. Na nikuhakikishie kwamba ni donge nono, ingawa hatujalipata lote kwa sababu ya makubaliano ya mchezaji na sisi na Mazembe, lakini tumefaidika. Mukoko alihitaji kusaini mkataba wa miezi 6, na TP Mazembe walikuwa wanahitaji wampe pesa kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo mvutano ukawa hapo kwamba akisaini miezi 6 dau linakuwa dogo sana ambalo halimnufaishi yeye, halinufaishi klabu. Kwa na sisi klabu tukaona haileti picha nzuri na pia haileti manufaa kwake yeye na mchezaji. Lakini pia miezi 6 unaweza usiwe umeclick kwenye timu afu unaachwa, unapataje? Kwa hiyo ilihitaji pia counseling ya kumuelewesha kwamba unapochukua miaka 2 maana yake unakuwa na muda mrefu zaidi, kwamba katika kipindi cha miezi fulani ambayo unaweza ukawa hujaclick kwenye timu ukajiandaa ukafanya vizuri zaidi miezi mingine inayofuatia. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ndio maana unaona kidogo Mukoko alikuwa na resist kwa sababu alikuwa anahitaji hiyo, lakini baadaye naona kama ameona yale manufaa. Lakini pia TP Mazembe waliona kama shida ni hiyo basi tumuongeze mzigo. Kwa hiyo wakaongeza mzigo kwenye mshahara wake na akaona sasa jambo jema, kwa hiyo akaamua kuondoka.